Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ambalo la msingi na mtoto wa Mungu unatakiwa kulifahamu ili uendelee kusimama katika zamu, uendelee kusimama katika imani, uendelee kusimama katika kumtegemea Mungu, lazima Mungu aachilie ndani yako neema ya kustahimili nyakati zote. Kama Mungu hataachilia ndani yako neema ya kustahimili nyakati zote, itakuwa ngumu sana, itakuwa ngumu sana kukutana na muujiza wako, kwa sababu kazi ya Ibilisi siku zote ni kukuonyesha kwamba hakuna kinachowezekana. Kazi ya Ibilisi siku zote, hakuna siku shetani ana kazi ya kukuonyesha inawezekana. Hakuna siku Ibilisi ana kazi ya kukuonyesha wewe ni mshindi. Hakuna siku shetani atakuonyesha wewe umebarikiwa. Hakuna siku shetani atakuonyesha Bwana yuko pamoja nawe. Hakuna hata siku moja shetani atakwambia nguvu za Mungu ziko juu yako, kwamba sasa unavuka, kwamba ni saa yako ya kwenda hatua. Hakuna siku Ibilisi atakuonyesha kitu cha namna hiyo. Kazi yake, Biblia inatuambia kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 10 kwamba kazi yake ni moja tu, kuiba, kuchinja na kuharibu. Anafanya hivyo asubuhi, anafanya hivyo mchana, anafanya hivyo jioni, anafanya hivyo usiku. Anafanya hivyo ukiwa macho, anafanya hivyo ukiwa umelala. Hana ajenda ya amani. Hana ajenda ya amani. Kwa hiyo kama ukawa na matarajio kwamba kuna siku utakuwa na ajenda ya amani kutoka kwa adui, hakuna adui hana ajenda ya amani. Na ndio maana unaposoma kwenye maandiko unaona Biblia ikisema hakuna amani kwa wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba Mungu lazima akupe neema ndani. Lazima akupe neema ndani yako ya kujua umuhimu wa kustahimili nyakati zote. Akupe neema ndani yako ya kujua umuhimu wa kutafuta kustahimili nyakati zote. Na ndio maana unaposoma kwenye Mhubiri ile 3 ule mstari wa kwanza, unaona anaposema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Alafu anaanza kuelezea zile nyakati. Anasema wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kupanda, wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua, wakati wa kupooza, wakati wa kubomoa, wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza, wakati wa kucheza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini ukitaka kwenda vizuri lazima uanze anaposema kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake. Hiyo ni taarifa ambayo mtoto wa Mungu anapewa kwamba sio kila tatizo linalokuja kwenye maisha yako ni mkosi. Sio kila tatizo linalokuja kwenye maisha yako ni nuksi. Sio kila tatizo linalokuja kwenye maisha yako basi wewe umekataliwa, kwa hiyo hakunaga kitu chochote kitakachokaaga kitokee kwako. Hakunaga kitu chochote kitakachokujaga kuzaliwa kwenye maisha yako. Na ndio maana lazima Mungu akupe neema ya kujifunza kustahimili nyakati zote. Lazima Mungu akupe neema ya kustahimili nyakati zote. Kwa sababu kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, kila mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu anapitia nyakati akiwa kwenye safari ya mafanikio, akiwa kwenye safari ya kuendea hatima. Kila mwanadamu anapitiaga nyakati tofauti tofauti, na unapopitia hizo nyakati, ndani yako unachokihitaji ni kimoja tu, kujua kwamba Bwana yuko pamoja na wewe, bila kujalisha unapitia nyakati za aina gani, bila kujalisha unapitia nyakati za aina gani, moyoni tu ujue Mungu yuko pamoja na mimi. Na ndio maana cha kwanza anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Anaongea na nani? Anazungumza na mtu. Kwa hiyo inaweza isiwe kwamba yatakuwaga ni majira ya kucheka tu. Ameeleza kwenye ule mstari wa 4, wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kwa kuna wakati unaweza kulia, sio kwa sababu Mungu hayuko pamoja na wewe. Kuna wakati unaweza kulia, sio kwa sababu una mkosi. Kuna wakati unaweza kulia, sio kwa sababu una balaa. Ni wakati. Ni wakati. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Hiyo inakusaidia nini? Inakusaidia kutokumpa ibilisi nafasi. Kwamba ibilisi tunalia ni wakati tu huu, sio kwamba Mungu hayuko na mimi, sio kwamba Bwana ameniacha, sio kwamba Mungu sio mwokozi wangu, sio kwamba msaada wake hauko juu yangu, sio kwamba nguvu zake haziko pamoja na mimi. No, ni wakati tu ninaopitia. Na ndio maana unaona akisema usifurahi juu yangu, adui yangu, maana niangukapo mimi nitainuka tena. Kwa hiyo kama ni wakati nimeanguka kwenye hiyo biashara, haina maana Mungu hayupo, na haina maana uwezo wake hauko pamoja na mimi, haina maana nguvu zake haziko pamoja na mimi. Ila inawezekana ni wakati tu, inawezekana ni wakati tu. Watu wengi sana kwa sababu ya kutokujua nyakati, kwa sababu ya kutokujua nyakati, wamejikuta wanampa ibilisi nafasi sana ya kufrustrate, ya kujeruhi, ya kuharibu imani zao mbele za nani? Mbele za Mungu. Tunamwamini Mungu akitufungulia milango. Tunamwamini Mungu hata kama milango haijafanya nini? Haijafunguliwa. Tunamwamini Mungu akituponya, tunamwamini hata kama hajatuponya. Tunamwamini Mungu akifanya muujiza kwa wakati, tunamwamini hata asipofanya kwa wakati. Tunamwamini tu. Na ndio maana wakina Shadrach, Meshach na Abednego walimwambia yule mfalme, walimwambia sisi hatuko tayari kusujudia sanamu yako. Tumekueleza msimamo wetu kwa Mungu wetu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, lakini hatuko tayari kusujudia hiyo sanamu yako. Msimamo wetu ni huu kwamba Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo hajaturuhusu kuabudu kitu kingine. Alafu unaona wakisema hata kama Mungu wetu hatotusaidia, unaweza ukaelewa wasingejibu hilo swali kama hawakuulizwa. Manake inawezekana mfalme aliwauliza, okay, mmesema mna Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Okay, what if, Bwana asifiwe, jina la Yesu libarikiwe sana. What if huyo Mungu hatafanya nini? Hatawasaidia. Amuoni mtakuwa mmeingia hasara? Amuoni kwamba mtakufa bila sababu? Na mfalme ilikuwa lazima waulize hayo maswali kwa sababu alikuwa anawapenda. Maandiko yanatuonyesha mfalme alikuwa anawapenda. Kwa hiyo ilikuwa lazima waulize hayo maswali. Ilikuwa lazima waulize hayo maswali. Kwamba hivi hamuoni kwamba mtateketea bila sababu na mimi ninavyowapenda namna hii? Hamuoni kwamba mtakufa bila sababu na jinsi ambavyo mimi sitamani kabisa mpotee? Okay, what if, okay, sawa, najua Mungu wenu ana nguvu, anaweza akawa na nguvu sawa, lakini kama sasa hivi asipotokea. Kwa kushawishi katika namna ambayo mwisho wa siku ukubaliane naye. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini wale watumishi wa Mungu walikuwa na msimamo wa Mungu wao. Walimwambia hata kama hatashuka, hata kama hatatuokoa, hata kama hatatusaidia, haimbadilishi yeye kuwa Mungu, haibadilishi uwezo alionao, Haibadilishi mamlaka aliyonayo, haibadilishi zile shuhuda tulizopewa kwamba alipasua bahari ya Shamu wakapita ndugu zetu. Haibadilishi zile shuhuda tulizopewa kwamba ilishuka nguzo ya moto usiku ikawaongoza. Haibadilishi zile shuhuda tulizopewa kwamba alishusha mana kutoka mbinguni. Kwa hiyo hata kama kwetu sisi hatajifunua saa hii, haibadilishi nguvu zake, haibadilishi uwezo wake, haibadilishi mamlaka yake, anaendelea kuwa vile vile. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hiyo ndio inaitwa kustahimili. Hebu sema kustahimili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibilisi akifanikiwa kuondoa neema yako ya kustahimili, akifanikiwa kuondoa neema yako ya kustahimili, amekumaliza. Amekumaliza. Kwa sababu maandiko yanatuambia wazi kabisa, Mungu hachelewi wala hawai kuitimiza ahadi yake. Ndivyo neno linavyotuambia. Tafsiri yake ni nini? Haji kwenye muda wako, hafanyi kwenye ratiba zako. Na ndio maana unaona maandiko yakisema, anazungumza, anasema nini? Anasema njia zangu sio njia zenu. Kwa hiyo unaweza ukaelewa mara ngapi waga tunatamani Mungu aje kwenye njia zetu. Mara ngapi waga moja hajakubali kufanana na mwanadamu. Hata siku moja hajakubali kufanana na mwanadamu. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa unalia na akalia pamoja na wewe. Akati wewe ulitaka akutoe kwenye nini? Kwenye kilio. Halo, Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sema kustahimili. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati unasema lakini Mungu si ungenitoa kwenye hiki kilio, si ungenitoa kwenye hiki kilio. Anasema hapana, nakuja hapo hapo, tutalia wote kwa sababu sio muda. Tutalia wote hapo kwanza. Kwa hiyo kuna wakati wa Mungu kulia na wewe. Ila utajuaje analia na wewe? Katikati ya hayo maumivu neema yake itakuwa juu yako. Jina la Yesu libarikiwe. Amesema kwenye Isaya sura ya 43 ule mstari wa pili, amesema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo sio kila wakati ukiwa kwenye maji mengi anakuja kukutoa. Sisi maombi yetu mbele za Mungu ni Mungu nitoe, si ndio? Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini sio kila wakati anafanya nini? Anakutoa. Kuna wakati yeye anashuka kwenye hayo maji mengi ili ukiwa huko huko kwenye maji mengi asiwepo wa kukudhuru, asiwepo wa kukupoteza. Kwa nini? Kwa sababu sio majira. Yaani sio majira ya wewe kutoka huko, ni majira ya wewe kukaa hapo. Na ndio maana Yona aliweza kukaa kwenye tumbo la siku ngapi? Kwa siku 3. Wale wanaofuatilia biolojia, tumbo la samaki au la chatu au yale matumbo yanayomeza, mtu hawezi kusurvive huko ndani. There's no way utasurvive kule ndani. Kwa sababu ukishaingia kule wewe ni chakula, unatakiwa kuwa digested. Lakini yuko kwenye tumbo la samaki. Nini ninachotaka uone? Kuna wakati Mungu haji kukutoa. Na ndio maana kuelewa neema ya kustahimili ni kitu muhimu sana. Ili uweze kuwa mshindi, lazima ujue pia neema ya kustahimili magumu. Neema ya kustahimili misukosuko. Hiyo neema haijaachiliwa juu yako, utakata tamaa na muujiza wako umekaribia. Bwana asifiwe. Na watu wengi sana wamekata tamaa miujiza yao ilipokuwa imefanya nini? Imekaribia. Kwa nini? Kwa sababu ile neema ya kustahimili haikuweko wapi? Haikuweko ndani yake. Ile neema ya kustahimili haikuweko ndani yake. Kwa hiyo saa muujiza wake unakaribia, saa muda wake wa kutoka unafika, ndio saa Ibilisi amemwambia achana na hiki kitu. Kwa sababu ogopa Mungu anaposema Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, na asemi upitapo katika maji mengi nitakutoa huko haraka. Alafu anaendelea anasema, na katika mito haitakugarikisha. Sio kwamba nitakutoa kwenye hiyo mito. Anasema kuna wakati nitakuacha huko huko, lakini haitafanya nini? Haitakugarikisha. Maanake kuna wakati ubaya utatokea kwenye maisha yako, lakini Mungu hata uruhusu huo ubaya ukudhuru. Ili nini? Ili kesho ajitwalie utukufu, ili kesho hata hao wabaya waje wakuogope, waje waseme huyu sio wa kucheza naye, huyu sio wa kushindana naye, huyu ana kitu cha tofauti, ana neema ya ziada. Wanatoa wapi huo ushuhuda? Wanatoa wapi huo ushuhuda kama wakuruhusiwa kuja nyumbani kwako? Na ndio maana sio kila wakati wachawi wanazuiwa wasiingie kwenye nyumba yako. Sio kila wakati. Kwa siku ukiona wameingia usishangae. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati wanaruhusiwa kuingia ili litimie lile andiko linalosema wataingia kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Kwa sababu wanatawanyikaje kama hawakufanya nini? Kama hawakuingia, wanatawanyikaje sasa? Si lazima kuna siku moja moja wapewe kibali. Na ndio maana hata watu wabaya sio siku zote wale watu wanaosimamaga mlangoni wanawezaga kuwazuia. Siku moja moja wanapataga nafasi ya kuingia ili na wao waje washuhudie matendo makuu ya Mungu anayelinda watu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nini ninachokusemesha? Nakusemesha kuhusiana na neema ya kustahimili. Hiyo neema ya kustahimili isipokuweko ndani yako, ni rahisi sana kumpa ibilisi nafasi wakati ambao ulikuwa unatakiwa kuvuka, wakati ambao ulikuwa unatakiwa kwenda hatua. Kwa sababu wengi wetu tumejikuta tunakata tamaa, tumejikuta tunachoka kabla ya kupokea ile mede ya thawabu, au tulipokaribia kupokea ile mede ya thawabu, ndio unakuta unachoshwa vibaya, unakuta unasikiliza sauti za shetani, unakuta unasikiliza maelekezo yake. Lakini neno la Mungu linasema unaweza ukapita kwenye maji mengi, unaweza ukapita kwenye mito na isikugarikishe. Kwa hiyo sio kila siku vinazuiwa, siku vingine vinaruhusiwaga. Sio mimi nasema, ni neno tunasoma. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana unaona Biblia ikisema wenye haki ni majasiri kama simba. Ni saa ngapi utakapojua huyu mwenye haki ni jasiri? Kama hajakutana na vitu vinavyosababisha ujasiri wake ufanye nini? Udhihirike. Ujasiri wake uonekane. Biblia inasema hawa wenye haki ni majasiri kama simba, kama simba. Maana yake kuna kitu kiko ndani yao, kuna kitu kiko ndani yao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa anasema hata ukipita katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, na katika mito haitakugarikisha. Alafu anasema uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Uendapo katika moto, uendapo katika moto, maana yake kuna wakati Mungu anaweza kuruhusu utembee kwenye moto. Sasa katika hali ya kibinadamu, nani anayependa kutembea kwenye moto? Bwana asifiwe. Hakuna mwanadamu anayependa kutembea kwenye moto. Hakuna mwanadamu anayetaka misukosuko. Hakuna mwanadamu anayetaka kitu kigumu kwenye maisha yake. Hakuna. Na wote maombi yetu mbele za Mungu ni Mungu atutoe. Na hata Yesu wakati anatufundisha kuomba, alitufundisha tuombe, Mungu usitutie majaribu, bali utuokoe na yule mwovu. Yaani ni sehemu ya maombi tunayotakiwa kuomba kila siku. Lakini kwa kuwa kwa kila jambo kuna wakati wake. Kuna wakati unaweza ukalazimika kupita kwenye moto. Sasa ikitokea umepita kwenye moto, kumbuka amesema huo moto hautakuteketeza, wala huo mwali wa moto hautakunguza. Kwa ukianza kuona unapita kwenye eneo gumu, alafu kuna viashiria vya maanguko, mkumbushe Mungu neno lake. Mwambie Mungu, ulisema hata huku sitateketea, ulisema hata huku sitapotezwa.
Ulisema hata huku utakuwa pamoja nami. Na ndio maana tuliona jana kwenye ile waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 4 mstari ule wa 12, anaposema kwenye ile waraka wa kwanza wa Petro 4:12 anaposema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu, ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu. Anasema msione kuwa ni ajabu. Yaani shetani asikufanye ukaona ni kitu cha ajabu sana kwa sababu tu umekutana na ugumu fulani, kwa sababu tu umekutana na tatizo fulani. Usimruhusu shetani akakuonyesha ni kitu cha ajabu. Mwambie shetani, najua kazi yako ni kuiba, ni kuchinja, ni kuharibu, lakini neema ya Bwana iko pamoja nami. Msaada wa Mungu uko juu yangu. Nguvu za Mungu za kunitetea ziko pamoja na mimi. Na baada ya muda sio mrefu nitatoka kama dhahabu. Nitatoka nimeinuliwa. Nitatoka nimetetewa. Nitatoka nimepewa hatua nyingine. Baada ya muda sio mrefu utukufu wangu utakuwa sio utukufu wa kawaida. Lazima shetani ajue kwamba huogopi. Halo, jina la Yesu libarikiwe sana. Lazima shetani ajue kwamba hauogopi, kwa sababu hofu na imani waga hawakai nyumba moja. Hofu na imani hawakai nyumba moja. Hawakai. Fear and faith, they don't hold house together. Hawakai kwenye nyumba moja. Imani akiingia, hofu anakimbia. Hofu akiingia, imani anafanya nini? Anakimbia. Hawakaagi wote. Kwa hiyo haijalishi unapitia kitu gani, hakikisha imani haiondoki. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na hiyo itakusaidia kuwa na maisha ya ujasiri. Itakusaidia kuwa na maisha ya ujasiri. Lakini itakusaidia kuwa na shuhuda nyingi juu ya Mungu wako. Kwamba kama Bwana aliniokoa na simba, kama Bwana aliniokoa na dubu, Bwana ataniokoa pia na Mfilisti huyu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hiyo neema unahitaji kuwa nayo katika jina la Yesu. Ndio kitu kilichomsaidia Daudi. Hakuona ni ajabu kukutana na simba. Hakuona ni kitu cha ajabu. Alikabiliana naye. Hakuwa na mtu wa kumsaidia. Hakuwa na mtu wa kumwambia kaka. Hakuwa na mtu wa kumwambia nishike mkono. Alikuwa yeye, kondoo wa baba yake na simba. Angeona simba ni kitu cha ajabu, yule simba angemmaliza na yeye. Angemmaliza na yeye. Lakini hakuona kwamba hicho ni kitu cha ajabu. Alikabiliana na yule simba kwa jina la Bwana, na Bwana akamtetea. Akafikiri hiyo biashara imeisha, hajakaa sawa, dubu. Akasema Mungu alishanisaidia na simba, dubu ni kitu gani mbele za Bwana? Akapambana na yule dubu akamweza. Hajakaa sawa, anaenda kuangalia ndugu zake Goliath. Akasema yule Mungu aliyeniokoa na simba, aliyeniokoa ndio huyo huyo anaenda kumtia huyu Mfilisti kwenye mikono yangu. Sintakwenda na panga, sintakwenda na silaha yote nzito, kwa sababu wakati napigana na dubu sikuwa na upanga. Wakati napigana na simba sikuwa na upanga. Mwache aje na upanga, mwache aje na mkuki, mwache aje na ngao, mwache aje na mabodyguard, lakini mimi namjia kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana akakupe huo ujasiri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hivyo ndivyo washindi wanavyotengenezwa. Washindi wanatengenezwa kwenye mambo magumu. Washindi wanatengenezwa kwenye mambo magumu. Washindi wanatengenezwa kwenye misukosuko. Kwa hiyo usione kuwa ni ajabu. Usione kuwa ni ajabu unapokabiliana na kitu chochote kigumu. Ila Mungu akutengenezee misuli ya kuendelea kumtumaini, ya kuendelea kumwamini. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Sasa mimi sijui ni kitu gani unachokabiliana nacho, lakini inawezekana Mungu anakusemesha kwa ajili ya vitu tunavyoweza kukutana navyo au vitu tunavyokutana navyo ambavyo kimsingi vimelenga kukuangusha, vimelenga kukuondolea imani yako. Bwana Yesu akutetee katika jina la Yesu. Haleluya. Naomba usimame twende mbele za uso wa Mungu wetu. Simama mahali ulipo. Kumbuka maombi yetu ya leo tunaunganisha pia na sadaka zetu. Sijajua kama zile bahasha ziliandaliwa au kama zipo, lakini maombi tunayoyafanya siku ya leo ni maombi ambayo Tunaachilia pia sadaka maalum mbele za Mungu wetu kwa ajili ya kumshukuru Mungu, lakini pia kuunganisha kile kitu ambacho Mungu anatusemesha, kuunganisha kile kitu ambacho Mungu anatusemesha na sadaka zetu mbele za Bwana. Kwa hiyo tunapoenda mbele za uso wa Mungu wetu, tunaweza tukaunganisha sadaka zetu na maombi haya. Sijajua ni kitu gani ambacho unakipitia mahali popote pale ulipo. Sijajua ni kitu gani ambacho unakipitia, lakini neema ya Bwana ya kukutetea ipo. Na Mungu anapotusemesha, maanake kuna mahali Mungu anataka kukupeleka, kuna mahali Mungu anataka kukuinua, kuna hatua Mungu anataka kuzileta mbele yako. Mungu anapokusemesha, manake kuna muujiza Mungu anataka kuuachilia. Na kama muujiza Mungu anataka kuuachilia, lazima akuandae. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mvua bila jua kali. Haleluya. Ukiona watu wanalalamika jua ni kali, joto limezidi, ujue kuna baraka ya nini? Ya mvua. Ujue kuna baraka ya mvua. Wakati wa kuumia, wakati wa kulalamika, wakati wa kuona vitu kama haviendi, ndio wakati wa kutegemea kutoka kwa Mungu. Ndio wakati wa kuona msaada ukija juu ya maisha yako. Ndio wakati wa kujua kwamba ni saa ya kwenda hatua. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Haleluya. Ninaomba unyanyue mkono wako juu kwa Bwana. Adui huwa anatumia nyakati tunazokutana nazo. Huwa anatumia nyakati tunazokutana nazo kutufedhehesha. Huwa anatumia nyakati tunazokutana nazo kutuondoa kwenye neema ya kuomba. Huwa anatumia nyakati tunazokutana nazo kutufanya tusiendelee. Leo nguvu za Mungu zikufunike na neema ya Bwana iwe pamoja na wewe. Na Bwana akuvike nguvu ya ujasiri, akuvike neema ya kustahimili, nguvu zake ziwe juu yako. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ile nguvu ya kustahimili mapingamizi, upinzani, misukosuko, ninaiachilia juu yangu asubuhi ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ile neema ya kustahimili, ule msaada wa kustahimili ninauachilia juu yangu leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mishale yenye moto iliyorushwa kwenye maisha yangu kunikatisha tamaa, kunivunja moyo, leo naibatilisha, leo ninaizima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kila upinzani na kila misukosuko ambayo imetengenezwa na madhabahu za adui ili kunipoteza, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ile neema ya kuona yaliyokusudiwa mbele yangu iendelee kuwa juu yangu kwa jina la Yesu. Ninarejesha macho yangu ya kuona, masikio yangu ya kusikia kwa jina la Yesu. Nione ile baraka katikati ya maumivu kwa damu ya Yesu. Nione kuinuliwa, nione kusimama kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu. Kataa kile ibilisi anakuonyesha, kataa kile ibilisi anakuonyesha. Mwambie Bwana, katikati ya dubu na simba nione ufalme, nione ufalme, nione ufalme. Hata Goliati akiwa mbele yangu, nione ufalme, nione ushindi katikati ya dubu, katikati ya simba. Oh, nione neema ya kuinuliwa, nione neema ya kuinuliwa katikati ya misukosuko ya kukutana na Goliati. Nione huo utukufu, nione huo ufalme. Nisimuone Goliati aliyesimama mbele yangu, nione neema iliyo nyuma ya Goliati, nione baraka iliyo nyuma ya Goliati, nione kibali kilicho nyuma ya Goliati. Nisimuone Goliati. Mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana. Reposaka.
Saka huyo Goliathi aliyesimama kwenye uchumi, aliyesimama kwenye biashara, aliyesimama kwenye familia, aliyesimama kwenye ndoa, huyo Goliathi aliyesimama, kwa damu ya Yesu tunamsambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi hatua uliopo sasa, haijalishi mazingira uliopo, inawezekana uko kwenye tumbo la samaki. Oh, neema ya kutoka huko iwe juu yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Inawezekana kabisa unapita kwenye maji mengi, Bwana aendelee kukushika mkono, wakukute ng'ambo ya pili, hayo maji yasikugharikishe. Inawezekana uko kwenye tanuru la moto, huo moto usikuunguze, wakuone na mtu wa nne katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Reposaka rabakoria. Baba, watoto wako wanaliita jina lako asubuhi ya leo. Neema ya kuwatetea iwe juu yao, iwe juu yao, iwe juu yao, iwe juu yao, iwe juu yao. Ninaita msaada kwa mama huyo.